Uwanja huo huo katika michuano ambayo pengine unaweza kusema ni hii kwa sababu walifuzu wakiwa hapo, kilichobadilika ni timu. Nini kimewakwamisha Yanga kuweza kupata ushindi au walau sare? Lakini kabla hatujalitazama hilo, hizi ni takwimu za dakika zote 90. Umiliki wa mpira asilimia 41 kwa 59 kama ilivyokuwa kipindi cha kwanza, lakini foul ni 19 kwa 14, offside ni 2 kwa 1, kona ni 5 kwa 2 na total shots ni 8, on target zikiwa 6, wakati huo 7 on target zikiwa 3. On target tatu zote za Young Africans ni kipindi cha pili. Nini ambapo walikwama ama shida ilikuwa wapi kwa Young Africans kupata matokeo au walau sare ugenini hii leo, Said Maulid, huku kundi likiwa hivyo, Mazembe akiongoza, US Monastir nafasi ya pili, Young Africans nafasi ya tatu, Real de Bamako nafasi ya nne.
Ya, naam, nilichokizungumza mwanzo nafikiri ndio kimeweza kutokea. Nimesema kwamba wenzetu wana tabia dakika 15 za mwanzo kuweza kumaliza game, na hicho ndio kilichotokea, na Yanga wameweza kucheza staili yao ambayo imezoeleka, na nafikiri hata ile advantage ya kwamba ni uwanja ambao waweza kucheza wakaondoa, wamecheza kama vile wako nyumbani, na ukaona kama takwimu zinatuambia kwamba ball possession Yanga walikuwa wako vizuri. Kwa hiyo zile pasi sahihi Yanga wamepiga karibu 417 dhidi ya 382. Kwa hiyo ukiona kwamba walimiliki sana mpira na sabu ambayo nilisema ambazo ziliweza kufanyika uliona ndo zilivyofanyika, na ikawa kwamba kidogo timu ikaanza kufika. Tukaona kama Mayele kuna mipira ambayo amepata ya, ikawa kwamba mpira goalkeeper kacheza na tukaona kwamba at least Yanga ikaanza kufika golini. Na yote kwa yote wale US wameweza kuona kwamba wameshapata mtaji wa goli mbili, wakaamua kwamba kuulinda, wakawa keep energy kwa kuangalia labda mechi zingine zijazo, ile kwa kujaribu kushtukiza kwamba wale Yanga wanapokuwa wamekolea labda kuweza kujaribu kwenda mbele ili wao wanashtukiza, lakini wakipiga energy yao kwa kuweza kulinda mtaji walionao.
Twende break, tutakiwa ni kombe la shirikisho, kampeni hii ya hatua ya makundi.
Nafikiri hicho ndio kilichotokea.
Godlisten Muro, kuna namna ambavyo Young Africans wameongoza kwenye kumiliki mpira na imeonekana hata uwanjani, lakini ilikuwa ni kwenye nusu ya kwao na katikati kidogo kipindi cha pili, kuanzia kwenye mstari wa tatu kwa mpinzani mpaka kwenye final third palikuwa pana changamoto.
Yes.
Nini kilikuwa kinakosekana ama ubunifu upi ulikuwa unakosekana walau kutengeneza nafasi nyingi hii leo na kuweza kupata matokeo?
Yeah, nafikiri ile dhana ya benchi la ufundi kuwa na watu wengi, somo tunaendelea kulipata. Unajua mimi huwa napendaga kuangalia mitihani ambayo benchi la ufundi moja laitoa kwa benchi la ufundi lingine. Nafikiri kitu ambacho walikifanya Al Hilal dhidi ya Yanga kwenye harakati za kutafuta kufuzu kwenye hatua ya makundi kwenye klabu bingwa, US Monastir ni kama vile wamekopi na kupesti.
Ligi ya mabingwa.
Kwa sababu kipindi cha kwanza Yanga yuko ugenini, lakini ameongeza possession, umiliki wa mpira. Kipindi cha pili ameongoza yeye, lakini Monastir walitengeneza mkakati ambao Yanga hakuwa na madhara.
Kwa maana yake jamaa kwa kucheza mpira wa marengo kwamba sisi tukufunge tu, hayo mambo mengine hatuna shida nayo.
Yes. Na ndio maana Saidi Maulidi hapa SMG aliongelea zile dakika 15 za mwanzo. Mabao yao mengi yanapatikana dakika 15 za mwanzo na 15 za mwisho za mchezo. Lakini wao baada ya kugundua mpango kazi wa Yanga katika eneo la kiungo ulikuwa hafifu, hakukuwa na hatari, hakukuwa na watu wenye kuleta madhara kwenye safu yao ya ulinzi, waliwaruhusu Yanga, chezeni mpira mnaotaka nyie, lakini sisi tutakuwa tuna siti katika yale maeneo muhimu na tunakuja kwa mpango kazi ambao tuna arrange sisi wenyewe. Ndio maana baada ya dakika ya 10 na dakika ya 15 ambao mabao yamefungwa, Monastir muda mwingi wa mchezo wao walikuwa wanafanya possession ya kuutunza tu mchezo kuwa katika himaya yao, lakini wamefanya assignment yao bora kabisa.
Ukarelax.
Yanga chezeni mpira, lakini sitakaa kwenye maeneo yote strategic, maeneo ya kimkakati yoyote walikuwa wanakuwa wao wakiwa wanajilinda. Kitu pekee ambacho kimekuwa kigumu ambao labda mtazamaji anaweza akatamani kufahamu kwa nini Yanga imekuwa ngumu sana kuifungua timu ya Monastir. Monastir kwenye recovery time, muda ambao ameshapoteza mpira wanarudi, shape yao ilikuwa inarudi kwa haraka sana. Yaani hawatumii zaidi ya sekunde 5 mpaka 6. Ni sekunde 2-3 unaona washakimbia nyuma kwa haraka. Na bahati nzuri walikuwa wanalinda timu nzima. Wanamwacha tu Boubacar Traore, mfungaji wa bao la pili. Peke yake ndio alikuwa anasalia juu. Lakini timu nzima katika muundo wa 4-5-1, kwa maana watu 9 wako nyuma ya mpira ukimuunganisha na golikipa Ben Said. Kwa hiyo ndani ya watu 9 wale Na wao wanalinda katika mfumo professionally kabisa, unaona cheza kiueledi ndani ya uwanja. Kwa hiyo walikuwa wanakaa zaidi kwenye nafasi na hakukuwa na ile man to man marking sana, wanakaa kwenye zone ambazo eneo la kiungo kwa Young Africans madhara hayakuwa ni machache sana, tofauti na maeneo ya pembeni. At least kipindi cha pili umeona walikuwa wanayashambulia sana, tofauti na ambavyo tungetegemea kwenye eneo la Aziz Ki, uzoefu wa Aucho, lakini wameruhusiwa wacheze, lakini msilete madhara.
Kipindi cha kwanza.
Yaani unanipiga ngumi ambazo hazinipati kwenye maeneo hatarishi kwenye mwili wangu. Ndio kitu ambacho wamekifanya Monastir.
Haya, unifanya nimkumbuke ndugu yangu Aidan Mlimila. Haya bada, tuko vizuri na najaribu kuangalia, huu ni mchezo wa mkondo wa kwanza, kuna mchezo wa mkondo wa pili ambao Young Africans bila shaka ataupiga Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Magoli mawili yote yanalingana, aerial balls, na hii ni Benjamin Mkapa Dar es Salaam Februari 19 ndipo ambapo ngoma itapigwa, na hii itakuwa ni Young Africans dhidi ya TP Mazembe na mchezo unaofuata wa Young Africans. SMG, magoli mawili yanayofanana yote ni ya juu, mipira ya juu kwa maana aerial balls, lakini pia yote ni set pieces.
Naam.
Bila shaka Young Africans kuna homework wamepewa, wanatakiwa wakaifanyie kazi, sio?
Naam, bila shaka.
Na unayaona majibu ya hiyo homework pengine kwa unavyokiona kikosi.
Na bila shaka ni kwamba kuna kitu cha kujifunza na ikitokea kwenye mechi unafungwa goli aina moja alafu mawili, ninafikiri kwamba benchi la ufundi lazima ifanyie kazi jambo hilo. Alafu nafikiri pia tungeweza kuwashauri kwamba kuwepo kuna variation ya kucheza hasa kwenye group stage. Huwezi ukawa na style ya aina moja tu kwa mchezo tofauti.
Kuna mtindo tofauti wa uchezaji.
Yes. Mfano kwamba unaweza ukacheza vibaya lakini upate matokeo. Mimi nafikiri kwamba kuna haja ya kubadilika kwenye group stage kwa sababu kinachoangaliwa ni kupata pointi 3, na especially kwamba watu wanajaribu kuangalia kwamba nyumbani asipoteze. Anajaribu kuangalia pointi 9 za nyumbani na ujitahidi uweze kuzipata ili uweze kuangalia mahesabu mengine. Nafikiri hicho ndio inabidi kwamba benchi letu la ufundi la Yanga liweze kuangalia kwamba waweze kuwa wanacheza na mbinu zaidi, sio kwamba ni unacheza possession una possess lakini mwisho wa siku kwamba hupati matokeo. Nafikiri hicho kitu inabidi waweze kufanyia kazi. Kwa hiyo ni homework ambao wameweza kuiona. Game moja goli mbili za aina moja, nafikiri kwamba si kitu kizuri sana, inabidi wakifanyie kazi ili kisiweze kutokea tena. Mimi nafikiri kwamba hiyo ni kazi ya benchi la ufundi.
Kwa ufupi, Godlisten Muro, kimbinu, unadhani Nasreddine Nabi ana chochote cha kukibadili kwenye michezo inayofuata na hata pia mkondo wa pili wa mchezo huu leo?
Yeah, ukifungwa mabao yanayofanana maana yake unarudi kwenye benchi la ufundi kuangalia wasaidizi wako wamegundua vitu gani. Wanarudi kwenye uwanja wa mazoezi katikati ya wiki. Kitu cha msingi ambacho tunaweza kukifanya, utaanza kuoperate kwenye maeneo ambayo kwako ulikuwa unaona yana weakness, yana udhaifu. Watakutana na Tupi Sangleba Mazembe yenye Yefte Kitambala, striker ambaye ana urefu wa aina yao kina Bubaka Traore. Kwa hiyo hiyo ni eneo namba moja, kwa sababu kadri utakavyoweza kutatua yale matatizo ambayo kwako ndo kama udhaifu, ndo utakavyopiga hatua kwenda mbele. Lakini SMG kaongea kitu kimoja positive sana. Sio nyakati zote uchukue umiliki wa mpira, sio nyakati zote ufurahishe jukwaa kwa namna ambavyo una display mchezo mzuri, lakini mbinu zako za kuweza kuvuka kwenye hatua moja kwenda nyingine kwa ushindi ni muhimu zaidi. Hawa Monastir watarudi mjini kwao Monastir, wana pointi 3 kwenye kundi, lakini muda mwingi sana mchezo walikuwa nyuma ya mpira.
Mtu tatu. Cheza vibaya lakini wameshinda.
Kwa hiyo nafikiri kuna vitu vya kuongeza, kama kuna namna ambavyo Nabi kina Kaze wanaweza kufanya examination yao vizuri. Nafikiri mchezo wa Tupi Sengleba ni wako nyumbani, lakini kuwa nyumbani ni namba moja. Je, kutumia faida ya kuwa nyumbani na mbinu sahihi kushinda mchezo ni jambo lingine ambalo ni tofauti kabisa.
SMG kuna baadhi wamekosekana hii leo. Naamini kwamba sio wamekosekana lakini hawajatumika kabisa. Ukiacha waliokuwepo kwenye benchi wakina Mzize, Zawad Mauya, lakini pia huku Tanzania wapo ambao walibaki akiwemo BM3, lakini pia Mamadou Doumbia pia ni sajili mpya ambayo imefanyika hivi karibuni. Wengine tumewaona display yao kwenye mchezo wa leo. Hawa ambao hatujawaona kwenye hii group stage, unadhani wana chochote cha kuofa huko mbeleni? Pengine mwalimu akawatazama kwa jicho la tatu.
Ya, mimi nafikiri kuna mchezaji kama Bernard Morrison, ni mchezaji kama hakiwa fiti kidogo anaweza akacheza muda mfupi lakini akawa na madhara. Na ni mtu ambaye anakuwa anasumbua sana akiwa ndani ya penalty box. Nafikiri kwamba yeye kama Mungu atakuwa amesaidia, kama atakuwa amepona, ni mtu ambaye anaweza kawa Pia kawa mchango mzuri kwa mechi inayofuata kwa hao ambao hawakuweza kuonekana kwenye mchezo wa leo.
Au sio?
Naam.
Haya, la mwisho kwa ufupi, God listen, kuelekea mchezo dhidi ya TP Englebert Mazembe tarehe 19. Una cha kushauri chochote kwa Young Africans?
Nafikiri hakuna kipi ambacho tunaweza kukiongea zaidi sana. Hii michezo inachezwa kwa kutafuta alama, sio aggregate. Hii sio knockout stage. Kwa hiyo lazima wafahamu pia namna ya kutumia uwanja wa nyumbani na namna ya kuhakikisha pia hawaconcede. Mazembe wanaongoza kundi, mechi ya kwanza wameshinda bao 3. Ni alarm kwamba ni timu ambayo ina score, inafunga kadri ambavyo inatengeneza nafasi. Kwa hiyo kabla ya kuangalia namna gani ambavyo unaweza kushinda against Mazembe, uangalie pia unavyoweza kuzuia mafuriko. Sababu bao 3 katika mchezo wao wa kwanza ni timu chache sana kwenye Champions League ya round hii, kuanzia Champions League na Confederation kwenye group stage ambazo zimeshinda 3+ mabao 3 na kuendelea.
Confederation. Yeah, group stage.
Sasa kwa timu kama hiyo tayari ishakupa alarm, utengeneze eneo lako la kujilinda vizuri, lakini pia mpango kazi na wewe kupata mabao. Ila ufahamu kwamba kwa timu ya design ya Mazembe pia na wewe utengeneze mpango kazi wa kutengeneza mabao ya kutosha, kwa sababu wao kuscore bao 2 uwanja wowote wanaweza.